Achana na harakati za usajili zinazoendelea kuhusiana na fundi wa Yanga Ibrahim Ajib ambaye hivi karibuni amewashtusha mashabiki baada ya jina lake kutotajwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Sasa unaambiwa kuna ishu mpya ambayo itawapa mzuka mashabiki wa Jangwani. Kuna mipango mizito inaendelea kuhusiana na usajili wa Ajib ambaye anakaribia kumaliza mkataba wake pale Yanga. Anadaiwa kuwindwa na mabingwa watetezi Simba, wakati mabosi wa Yanga wakipambana kumpa mkataba mpya kutokana na uwezo wake wa jinsi alivyolibeba chama lake. Hata hivyo, mzuka zaidi ni kuwa Ajibu aliyekosa mechi iliyopita dhidi ya Lipuli na Yanga kutokana na kusumbuliwa na nyonga na timu yake ikachapwa kidude na Kamwene, sasa amepona na ameanza mazoezi na wenzake. Katika mechi hiyo iliyochezwa uwanja wa Samora mjini Iringa, Yanga ilifungwa bao 1-0 na sasa inajiandaa na mechi ya kombe la Azam Sports Federation Cup au kombe la FA katika hatua ya robo finali dhidi ya Alliance, mechi itakayochezwa Machi 28 mwaka huu katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Ajibu ambaye anatajwa kusaini mkataba wa awali Simba ambayo ni timu yake ya zamani, aliongoza wenzake 19 jana Alhamis katika mazoezi yaliyofanyika uwanja wa Polisi Kurasini jijini Dar es Salaam. Mratibu wa Yanga Hafidh Saleh amesema nyota 20 wakiwa chini ya kocha wake msaidizi Noel Mwandila wameanza mazoezi na Ajibu ndiye aliyekuwa mchezaji wa kwanza kufika mazoezini kutokana na nafasi yake, huku akielezwa amezikana ishu za kutaka kutua Msimbazi. Saleh amesema kikosi hicho kinachoundwa na nyota 30 kinawakosa wachezaji 9 ambao wanne kati yao wapo katika majukumu ya timu za taifa, Taifa Stars, na watano wanasumbuliwa na majeraha yanayowafanya wakae nje ya timu hadi hapo daktari atakapothibitisha kurudi kwao uwanjani. Na mnukuu Hafiz anasema tunaendelea na mazoezi kama kawaida kujiandaa na mchezo wetu wa kombe la FA dhidi ya Alliance. Ni wachezaji 20 wanaoendelea na mazoezi, wengine wapo Stars na wengine ni majeruhi, wamepewa muda wa mapumziko kwa ajili ya kuendelea kujitibia. Juma Abduli, Juma Mahadhi, Haji Mwinyi, Abdallah Shaibu Ninja, Mohamed Insa Banka, Andrew Vincent Dante, hawa na matatizo tofauti. Kelvin Yondani, Faisal Salum, Gadir Michael wapo na timu ya taifa na Ramazani Kabila ameita timu ya taifa ya Under 20, amesema. Saleh amesema nyota wote waliopo mazoezini bado hawajaanza kambi, wanatokea nyumbani na kujiunga pamoja mazoezini na kuweka wazi kuwa wataingia kambini siku mbili kabla ya kusafiri kuelekea Mwanza, lengo likiwa ni kuwakusanya nyota wote waliokuwa Stars ili kufanya mazoezi ya pamoja kabla ya kukutana na Lions. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.